Nafasi ambayo tumeitoa tangu mwezi huu wa sita mwanzoni, kwa kweli itaendelea hiyo mpaka mwezi wa 12 ya msamaha kwa wale waajiri ambao wana malimbikizo ya michango na ikasababisha wapate tozo kwa ucheleweshaji michango. Tumetoa ruksa sasa kuanzia mwezi wa sita mpaka wa 12 waweze kulipa madeni yao yote ya michango. Sasa wakilipa ile michango ya msingi kwa maana ya principal amounts wanapata nafuu ya kutolewa ule mzigo wa tozo. Wale ambao kuanzia mwezi Juni uliopita wanaweza kuchangia na kulipa madeni yote ya msingi mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa nane mwaka huu wanaweza kulipa madeni yao ya msingi yote. Hao watapata punguzo ya tozo yote asilimia 100, lakini watatakiwa tena baada ya mwezi wa nane, yani kuanzia mwezi wa tisa mpaka wa 12 waendelee kulipa ile michango ya msingi, ili basi ikifika mwezi wa kwanza ule wapate hiyo punguzo la tozo ya asilimia 100. Naomba hili lieleweke sana, ni muhimu sana. Wale wote ambao wataweza kulipa madeni yao yote ya msingi kuanzia ile tarehe 1 Juni na kuendelea mpaka 31 Agosti mwaka huu, hao watapata punguzo ya tozo ya asilimia 100. Lakini kwa mwajiri ambaye atashindwa kutumia nafasi hiyo labda kwa sababu za kifedha, lakini akaweza kutumia nafasi hiyo kuanzia tarehe 1 Septemba na akaenda mpaka tarehe 31 Oktoba, yeye pia ataweza kupata punguzo la tozo, lakini sasa si kwa asilimia 100, yeye atapata punguzo la tozo kwa asilimia 75. Kwa hiyo ukishindwa kutumia nafasi ya kwanza mpaka tarehe 31 Agosti, lakini ukaweza kulipa madeni yako yote ya msingi kuanzia aidha tarehe 1 Septemba mpaka 31 Oktoba, wewe utapata unafuu wa tozo kwa kiwango cha asilimia 75. Kwa hiyo utapunguza mzigo ule wa tozo kwa asilimia 75. Lakini kwa wale ambao watashindwa hata kwa nafasi hiyo, bado tumeongeza muda kutoka ile tarehe 1 Novemba. Sasa ukiweza kulipa sasa madeni yako ya msingi yote hapo kufika ile 31 Desemba, basi mwezi Januari tutafuta tozo kwa kiwango cha asilimia 50. Kwa hiyo mzigo wa tozo kwa kiwango cha asilimia 50 utakuwa umefuta. Mimi kwa kweli niwaombe sana waajiri kutumia nafasi hii, kwa sababu ni nafasi ambayo inawapa sasa muda wa kutumia fedha zao, si kwa kulipa tozo tena kwa kiwango ambacho utakuwa umesamehewa, bali unaielekeza katika shughuli za uzalishaji. Nitoe wito kwa kweli kwa waajiri kujenga sasa utamaduni wa kuchangia, utamaduni wa kuwasilisha michango kwa wakati na kuepuka hii adha ya kuwa na tozo, kuchelewesha michango na kuwa na tozo. Kwa hiyo niwasihi sana mfuate sheria ili basi hata watumishi wenu wanapostaafu kulazimika kulipwa na mfuko, basi walipwe bila usumbufu wowote. Lakini kwa waajiriwa nao nitoe rai kwamba mfuatilie michango yenu, muhakikishe kwamba waajiri wanawachangia michango yenu ya kila mwezi kwa mujibu wa sheria. Sio unakaa tu mpaka mwisho wa siku ukistaafu sasa ndio unaanza kufuatilia. Hilo si sawa. Ni wajibu wako tena kisheria uwe unafuatilia michango, na ukiona mambo sio sawa, basi si tu kwamba unawasiliana na mwajiri, lakini hata sisi wenyewe watu wa mfuko unawasiliana na sisi na tunasaidiana katika kuchukua hatua mwafaka kwa mujibu wa sheria. Hilo la msingi sana. Wananchi wale walio katika kundi kubwa waliojiajiri, wale nafasi ambayo sasa NSSF imetoa kwa wao kuweza kuingia na kuwa sehemu ya hifadhi ya jamii. Chini ya hifadhi scheme, wale wote waliojiajiri na wanaweza kuchangia katika mfuko wetu wanaweza kuwa wanachama, tena kwa masharti nafuu kabisa. Kiwango cha chini cha uchangiaji kwa mtu mmoja ni shilingi 30,000, lakini kama unataka kuchangia wewe na mwenza watoto mpaka wanne, basi unachangia 52,200 kwa mwezi. Hiyo itakufanya upate mafao yote, ikiwa ni pamoja na matibabu, mafao ya uzazi, lakini yale ya muda mrefu kwa maana ya uzee, utakapozeeka na kushindwa kufanya kazi. Lakini kwa bahati mbaya ukipata ulemavu usiohusiana na kazi, pia unaweza ukapata mafao ya ulemavu. Kwa bahati mbaya ukifariki, watoto wako, mwenzi wako, inakuwa sio mwisho wa maisha yao, wanaendelea kupata huduma, wanasoma, kwa sababu watakuwa wanalipwa kupitia huduma za mfuko wa NSSF. Ni nafasi ya kipekee kwa kweli ambayo huko nyuma haikuwepo. Sasa uliyejiajiri unaweza kuchangia kwa namna ambayo unataka, kama utachangia hata kama ni kwa kila siku, mradi tu kile kiwango cha chini cha mwezi kifikiwe, au kwa wiki au kwa mwezi. Unaweza kuchangia pia miezi 12 mbele, au kama hujalipia miezi 12 nyuma unaweza kurudi na ukaweza kuchangia. Kwa hiyo ni utaratibu rafiki ambao kwa kweli wengi wanaweza kuchangia. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya haya yatokee.
Na hii inaonyesha nia yake ya kutaka kwa kweli kuboresha, kuimarisha, kujenga maisha ya Watanzania wote. Maboresho ya huduma ambayo tumefanya hasa kupitia mifumo yetu ya kidigitali. Sasa ile habari ya kutaka uje ofisini muda wote inakuwa haipo, kwa sababu kupitia huduma zetu za kidigitali sasa unaweza kujihudumia. Ukiingia katika lango la huduma kwa maana ya NSSF portal ile, unaweza kupata huduma. Wewe kama ni mwajiri au mwajiriwa, basi unaweza kupata huduma nyingi tu, ikiwa ni pamoja na kwa upande wa mwajiri kusajili wafanyakazi wako, lakini pia kupata control number na kuweza kuchangia, kuona historia ya michango yako na mengine mengi unaweza kuyaona ukiwa ofisini kwako au sehemu yoyote ile mbali na ofisi. Lakini kwa waliojiajiri pia, basi nao wanaweza kuchangia moja kwa moja kutoka mfumo rafiki na kwa namna ambayo wanaweza kuchagua kuchangia. Imekuja nafasi ambayo huko nyuma haikuwepo, nafasi ya Watanzania wengi kushirikishwa katika hifadhi ya jamii ili basi wazidi kujenga maisha yao, waondokane na umaskini, lakini pia kuzidi kujenga uchumi wa nchi yetu kupitia kujiunga na hifadhi ya jamii, kwa sababu sasa nafasi hii iko kwa Watanzania wote kusema kweli, sio tu kwa wale ambao walikuwa maajiriwa katika sekta rasmi. Waliojiajiri wanaweza kuchangia, na kama nilivyoeleza awali, kwa masharti rafiki kabisa. Wewe mjasiriamali unaweza kujiunga na ukafaidika na huduma za hifadhi ya jamii.